Bwana Feisal ametoa neno. Feisal ametoa neno baada ya mambo kuwa mengi kuhusiana na yeye kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwenye msimu ujao. Msimu ujao inaelezwa ya kwamba Feisal Salum yuko mbioni kutia saini kumwaga wino kuitumikia miamba hiyo ya Kariakoo, miamba hiyo ya mtaa wa Kongo, wana Msimbazi, wana Lunya Simba Sports Club. Sasa Feisal Salum ametoa neno kuhusiana na habari hizo zote ambazo zimepata kumake headline na zinazidi kuzungumzwa na wanamichezo wote Tanzania sasa hivi baada ya picha ambayo ilikuwa inamuonyesha mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama pamoja na Feisal Salum, lakini baadaye msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Ahmed Ally aliposti picha ya Feisal na Chama kwenye akaunti yake, peji yake ya Instagram official, na kitu alichokiandika pale chini ni kwamba mnitajie kikosi cha msimu ujao, mnipangie kikosi cha msimu ujao. Kwa msemaji wa timu kubwa kama Simba akiandika hivyo, ujue kuna kitu. Sasa kabla sijaingia kwenye habari deep ya Feisal Salum, ni kuombe ni kutake kama bado huja subscribe Battle TV, tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe uweze kupata vitu vingi moto moto vya ndani ambavyo huwezi kuvipata sehemu nyingine yote zaidi ya Battle TV. Sasa Feisal Salum yeye mwenyewe amefunguka na kikubwa zaidi ambacho amekiongea Feisal Salum ni hizi habari ambazo zinavumika zinazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba yupo mbioni kujiunga na wekundu wa Msimbazi Feisal Salum. Labda nikukumbushe kidogo, ukumbuke ya kwamba Feisal Salum sasa hivi hayuko sawa na klabu yake na wamekuwa wakipelekana sana kwenye shirikisho la soka TFF kwa ajili ya kupata mwafaka wa swala lake na timu yake ya Yanga. Lakini pia uamuzi wa TFF ulimpa Feisal Salum ya kwamba yeye mpaka sasa hivi bado ni mchezaji wa Yanga na ana mkataba wa Yanga, kwa hiyo anatakiwa akae mezani na viongozi wa Yanga ili mradi wamalizane. Kama watamalizana aende sehemu nyingine, ama kama watamkatalia yeye na timu yake ya wananchi Yanga Afrika. Sasa Feisal Salum amesikika akisema ya kwamba kuna timu ambayo amesema ya kwamba timu kubwa ambayo nafaa kuchezea inakuja kuitumikia msimu ujao. Yaani anakwambia anakuja kuitumikia timu kubwa msimu ujao wa mwaka 2023 2024. Hii ni moja kati ya kitu ambacho wengi wameshangaa, timu hiyo kubwa ni ipi? Kwa sababu sasa hivi wanamjua kama mchezaji wa Yanga Afrika. Sasa mbona kazungumza kwamba msimu ujao nakuja kuitumikia timu kubwa? Hizi ni habari ambazo zinazidi ku make headlines sana kutokana na Feisal Salum toka mwaka 2023 ulipoanza hakuweza kucheza kwenye timu yake ya Yanga, na sasa hivi inaelezwa ya kwamba hana mapenzi na Yanga kabisa kabisa baada ya sakata lake, na timu kubwa ambazo zinaangaliwa sasa hivi kwa Tanzania ambazo zinaweza kumsajili ambazo zinatajwa ni Azam, wekundu wa Msimbazi, lakini kidogo hata Singida Big Stars ambapo pia alitokea kabla ya kuingia katika timu ya wananchi Yanga. Na kwa sasa hivi Simba na Azam, lakini moto umebakia Simba zaidi kutokana na hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, huenda wakafanikiwa kuchukua saini ya mchezaji huyo kiungo bora kabisa Mzanzibari ambaye amewahi kucheza katika ligi ya Tanzania bara. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na hicho ambacho Feitoto amekiongea, lakini na hicho ambacho kinaelezwa msimu ujao kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini pia unadhani kwa nini Ahmed Ally amejiamini kwa kusema ya kwamba nipangie kikosi cha msimu ujao, na ikiwa ameposti picha ya Feitoto pamoja na Chama? Acha komenti yako tuende sawa zaidi. Asante.